Kadabi ali Firaun, jambo lao hao makuraishi wa Makka. Sani'u haula almushrikina min Quraish Makka fi kufrihim, ha? Jambo lao hawa washirikina wa Makka katika ukafiri wao. Kadabi ali Firaun ni kama kawaida, ni kama ada. Kadabi ali Firaun ni kama ada, ni kama kawaida ya watu wa Firaun. Kadabi ali Firaun ni kama kawaida, ni kama ada ya watu wa Firaun. Kaida yao na ada yao ni moja tu, wote wameshirikiana katika kuwakufuru mitume wa Allah na kuwakadhibisha, na watashirikiana katika adhabu fi dunya wal akhirah. Kwa kadabi ali Firaun ni kama ada, jambo lao ni kama ada. Tutaka tusema jambo lao ni kama kawaida ya watu wa Firaun. Walladhina min qablihim, na wale waliokuwa kabla yao, kabla ya watu wa Firaun, zilitangulia umam. Kabla ya Firaun zilitangulia umam huko nyuma na ziliangamizwa baadhi yao waliokufuru. Kuna watu wa Nuh, kuna watu wa Hud, qaumu Ad, kuna watu wa Saleh, qaumu ya Thamud, qaumu Saleh ambao ni Thamud na wengineo. Atatuhum rusuluhum bilbayinat, mitume wao waliwaendea na hoja za waziwazi kabisa, lakini walizikufuru, sio? Kadabi ali Firauna ni kama ada, jambo lao ni kama ada ya watu wa Firauna. Walladhina min qablihim, na wale waliokuwa kabla yao. Tumewataja watu walio kabla yao kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa adan wa thamudan waqad tabayyana lakum min masakinihim وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Katika Al-Ankabut, na watu wa Adi na Thamud, na alishakubainikia wewe makazi yao. Wajua watu wa Adi waliishi wapi? Ahqaf. Wajua wewe watu wa Thamudi waliishi wapi? Diari Thamud, Hijri huko makazi yao yalishakubainikia. Shaitani aliwapambia wao matendo yao, akawazuia wao na njia ya haki, na walikuwa ni wenye kujua, waona. Na Qarun na Firaun na Haman aliwajia wao Musa na hoja za wazi wazi, lakini wakafanya kiburi katika nchi ya Misri, na wala hawakuwa ni wenye kutushinda sisi kututangulia. Kila mmoja katika hawa tulimwadhibu kwa sababu ya dhambi yake. Fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tulimwadhibu kwa sababu ya makosa yake. Kuna katika wao ambao tuliwapelekea changarawe, na kuna katika hao ambao tuliwapelekea ukelele mkali. Ilipigwa kelele ambayo iko nje ya uwezo wa mwanadamu. Akisikia ukelele huu mwanadamu hufa hapo hapo, na wao likawapata hivyo. Ipigwe kelele moja tu kutoka mbinguni, wakafa watu wote. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, asubuhi wakaamka tayari wameanguka wamekufa. Kwa hiyo kuna watu wameadhibiwa hivyo. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na kuna katika wao ambao tuliwadidimiza katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na kuna miongoni mwao pia tuliwagharikisha kwenye bahari. Wama kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe walikuwa wakizidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo na wale waliokuwa kabla yao, kafaru biayati llah, walizikufuru aya za Allah. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, Allah akawaadhibu wao kwa sababu ya dhambi zao. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, Allah akawaadhibu wao kwa sababu ya dhambi zao. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, hakika Allah ni mwenye nguvu tena mwenye adhabu kali, mkali wa adhabu. Dhalika, adhabu hiyo, dhalika, adhabu hiyo imewasibu bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan, dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum, adhabu hiyo imewasibu Kwa sababu kwamba Allah hakuwa ni mwenye kuibadili neema yoyote aliyowaneemesha watu. Allah hakuwa na ada hii ya kubadilisha neema yoyote aliyowaneemesha watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wayabadili yaliyomo katika nafsi zao, mpaka wao wabadilike. Atawaletea neema, mtafurahi mkiwa watu wema, mkibadilika Allah atabadilisha kwenu. Kwa hiyo adhabu nyingi au majanga mengi yanayotokea kwenye ulimwengu ni kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono ya watu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uovu mwingi na uharibifu mwingi umedhihiri katika bara, nchi kavu na baharini, dhoruba kali, mawimbi makubwa, mafuriko na kadha. Hayo ni kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono ya watu. Kwa dhalika, adhabu hiyo, bi anna Allah, imewasibu kwa sababu kwamba Allah lam yakum mughayyiran ni'matan, hakuwa ni mwenye kuibadilisha neema yoyote, an'amaha ala qaumin, aliyowaneemesha watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka hao watu wayabadili yaliyomo kwenye nafsi zao. Wakibadilika na Allah atawabadilishia. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, katika Ra'd ya 11. Kule sasa ni tabu zile, tabu kwamba watu wamepatwa na shida na dhiki, hali ile haitaondoka mpaka watu wabadilike. Hapa yazungumzwa neema, mko katika raha na neema, raha ya amani, raha ya chakula, raha ya kadha. Hii raha na hii neema ilikuwepo haitaondoka mpaka mwikufuru. Kikufuru Allah ataiondosha. Wa ittaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Sawa? Na haya yaliwasibu watu. Kuna watu wa miji Allah aliwaneemesha wakapata amani katika nchi zao, wakapata riziki, matunda yanaletwa kutoka kila mahali na nchi zao zimejaa neema, wakazikufuru. Anasema Allah, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innah yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami Allahi فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Wapigie mfano wa mji uliokuwa ni wenye amani uliotulizana, riziki yake inawajia wao kwa wasaa kutoka kila upande, mazao ya huku, ya msimu huu, ya msimu ule, watu kutoka huku, kutoka kule, waleta katika mji huu. Wakaikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawavika vazi la njaa na hofu, ikawa hakuna amani, alafu kuna njaa, hakuna amani. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa anna Allah sami'un alim, na kwamba Allah ni msikivu na ni mjuzi. Kadabi ali Firaun, jambo lao hao ni kama jambo la watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na wale waliokuwa kabla yao, kadhabu biayati rabbihim, walizikadhibisha aya za Mola wao, faahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza wao kwa sababu ya madhambi yao, wa aghraqna ala firaun, na tuliwaangamiza wafuasi wa Firaun, wa kullun kanu dhalimin, na kila mmoja katika hao alikuwa ni dhalim, na wote walikuwa ni madhalim, kama anavyosema Allah, fantaqamna minhum faaghraqnahum fil yam biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Kwa hiyo wote walikuwa ni madhalim, ndiyo maana wakaangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika wanyama waovu mbele za Allah ni wale waliokufuru na wao hawaamini, hawataamini wao. Alladhina ahadta minhum, ambao umeahidiana nao, umeshafunga nao mikataba, mkaahidiana nao juu ya amani na kuishi vizuri. Thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marra, kisha wao huchangua ahadi zao kila mara, kila mara wanachangua ahadi zao.
Thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marra, kisha wanazichangua ahadi zao kila mara, yani wanazivunja ahadi, hawatimizi ile ahadi na ile mikataba mlioingia. Wahum la yattaqun, na hali ya kuwa wao hawamuogopi Allah. Wahum la yattaqun, na hali ya kuwa wao hawamuogopi Allah. Yote haya ni kwa sababu hawana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Naendelea, tumesoma aya ngapi? Ya 9. Fa imma tathqafannahum fil harb. Fa imma, hapa usije ukatatizika ukaona kwamba hii ni imma ile tunayojua, imma kadha wa imma kadha. Hiyo in ni shartia kama kawaida na ma ni zaida litawkid. Kwa hiyo takdiria kama fa in tathqafannahum fil harb, unaelewa? Maana yake unaweza kutafsiri hapa fa imma itakuwa hii ni kama ile imma ile fa imma tathqafannahum fil harb, kama ukikutana na wao vitani, na kama ukikutana na wao vitani, ay fa in talqayanna ya Muhammad ulaika alkuffar, kama ukikutana nao wewe Muhammad hao makafiri, yani vitani fa imma tathqafannahum fil harb, kama ukikutana na wao vitani hao waliovunja ahadi alafu ukawashinda, fasharrid bihim man khalfahum, basi wasambaratishe waliokuwa nyuma yao, sambaratishe kabisa, farriq jam'ahum, sawa, msiwaache, shariduhum tashrida fayatafarraqu anka wa yakhafu minka wala yatari'u alayka ba'da dhalik, waliokuwa nyuma huku wasambaratishe wote, ili wasipate fursa ya kuweza kukaa tena vikao na wakapanga njama za kuwarudia tena, wafarikishe, sambaratisha wote. Fasharrid bihim man khalfahum, basi wasambaratishe waliokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, huenda wao wakaonyeka wakapata mauidha wakaogopa kwa hilo. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na kama wewe Muhammad ukihofia kutoka kwa watu hao watu waliofanya khiana, waliofanya nao ahadi, ukihofia kwa wao khiana yoyote. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na kama wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukihofia kutoka kwa watu hao waliofanya nao ahadi khiana yoyote katika ahadi zao, fambidh ilaihim ala sawa'in, basi watangazie. Pana maneno mengi yameondoshwa. Basi watangazie kuvunjika kwa ahadi, basi watangazie kuvunjika kwa ahadi hali ya kuwa sawa, yani wewe na wao, watu wote wajue kwamba tumevunja ahadi. Hapa pana maneno mengi tusema yameondolewa. Fambidh ilayhim, watangazie wao kuvunjika kwa ahadi, ala sawain, ha? Hali ya kuwa sawa wewe na wao katika kujua. Yani usivunje ahadi kisirisiri, usivunje mkataba kisirisiri, ikawa wewe umevunja mkataba wale wa hawajui. Ahadi ile ivunje, lakini muwe sawa nyinyi na wao, kwa kuwa mmewatangazia kuanzia leo ule mkataba tuliofunga tarehe fulani mwezi fulani mahali fulani, ule tumeuvunja. Ala sawai, hali ya kuwa mko sawa sawa wewe na wao katika kulijua hilo. Fambidh ilaihim ala sawa'in inna Allaha la yuhibbu alkhainin, hakika Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Hakika Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Tutakuja kuendelea, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Hapa katika aya hizi tulizosoma kuna faida nyingi sana za kitarbia, za kimalezi, faida nyingi za kiimani. Kwanza, Uislamu unapatiliza sana ahadi na mikataba. Watu wakishakubaliana kwenye jambo fulani baina yao wao Waislamu au baina yao Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wawe ni Mayahudi au Manasara au mushrikun, yoyote, maadamu tumeingia kwenye makubaliano Basi pasifanyike khiana ya aina yoyote. Tuchunge mikataba ya amani, tuchunge makubaliano tunayoyafunga baina yetu. Uislamu umelihimiza jambo hilo, jambo ambalo makafiri hawaliwezi. Mikataba yote walioingia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kuivunja ni wao, washirikina na Mayahudi na wengineo walikuwa wakivunja mikataba. Na ukiangalia sababu ya vita vingi kutokea ni kuwa jamaa walivunja mikataba, wakavunja makubaliano. Sasa Uislamu unalihimiza hilo, na wala Uislamu haukubali jambo lolote katika khiana. Khiana ni kitu kibaya, sawa? Kwa hiyo hata katika miamala baina ya mtu na mtu mwingine, pengine mmekubaliana mkaandikishiana, baadaye utakumruka, haikuwa hivyo, hatukusema hivyo, ilikuwa ni tatu, 2.5. Mbona wakataa tena waruka, na sisi tulikubaliana siku fulani, sio siku hiyo, mimi sikusema hivyo. Khiana. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotuambia, la yuhibbu alkhainin, inna Allah la yuhibbu alkhainin. Khawana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama watakuwa na daraja mbaya sana. Kwa hiyo ni mamoja ni katika Mayahudi na Manasara au washirikina au Waislamu, vikundi vya watu na wenzao au mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hairuhusiwi kufanya khiana. Na kama wataka kuvunja mkataba na mtu, basi watakiwa umfahamishe kwamba ule mkataba wetu sisi wa kuuziana kitu fulani tumeuvunja, ule mkataba wetu wa kukodishiana kitu fulani tumeuvunja. Sio kisirisiri tu tushavunja mkataba basi, la, fambidh ilaihim ala sawai. Wanaambia makafiri, kama ikiwa hao ni makafiri watakiwa wafanywe hivyo. Je, Muislamu mwenzako? Hivyo hivyo mikataba ya watu kupangishiana, kama ni nyumba au kitu kadha, kukodishana vitu fulani, mikataba ya aina yote. Uislamu unataka watu watekeleze amana zao na waichunge hiyo mikataba, na inapovunjwa basi pia ijulikane. Haya, na mkataba wowote ambao una wasiwasi nao wewe kwamba hapa mimi nitadhulumiwa, sitapata haki yangu, sheria imekuruhusu kuuvunja mkataba huo. Kwa maana mfuate uliofunga naye mkataba, mvunje mkataba huo bwana, basi kwa zile taratibu zinazokubalika katika sheria. Insha Allah tutakuja kuendelea na aya ya 59 kwenye darasa itakayofuatia. Itakuwa kesho kutwa. Siku ya Ijumaa huwa tuna darasa. Leo si Alhamis, sio? Au unapeleka siku mbele? Alhamis leo. Allahu akbar. Haya, tutakuja kuendelea. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, kisha wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq. Ha? 54. Mbona sielewi? Ni mwasoma wapi bwana? Hii leo tumesoma ya ngapi? Tumeshia haya 58. Eh? Inna sharra ad-dawab 'inda Allah, hakika wanyama walio waovu mbele za Allah, alladhina kafaru, ni wale waliokufuru, fahum la yu'minun, na wao hawaamini, hawataamini. Alladhina, ambao ahadta minhum, ambao umeahidiana nao, thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marra, kisha wanaivunja ahadi yao, wanaichangua ahadi yao kila mara, kila mara wanavunja ahadi. Wa hum la yattaqun, na wao hawamuogopi Allah. Wa hum la yattaqun, na wao hawamuogopi Allah. Fa imma tathqafannahum fil harb, na kama ukikutana na wao katika vita, tunasema hapo ma ni zaida litawkid, ni kama imesema fa in tathqafannahum, fa imma tathqafannahum fil harb, basi ukikutana na wao, au basi kama utakutana na wao katika vita, Fasharrid bihim man khalfahum, basi wasambaratishe waliokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, huenda wao wakaonyeka. Wasambaratishe wasibaki tayari kwenye vikundi vikundi hivi wakakawa watapanga njama tena hao. Vuruga wote, hamisha hawa, peleka huku, peleka huku, wasambaratishe wasibaki. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, na kama utaogopea, utahofia kwa jamaa wale ulioahidiana nao mara ya kwanza khiana yoyote, si hapo tayari nilikuwa nataka ya nyuma na hapa tosha. Fambidh ilaihim ala sawa, tukasemaje? Tumesema tumetoa tafsiri ya maelezo, tukasema vipi? Naye atasema fambidh ilaihim ala sawa. So umeandikaje? Nani? Na basi watangazie wao kuvunjika kwa ahadi, hali ya kuwa sawa sawa wewe na wao katika kujua hilo, itakulijua hilo. Bwana maelezo na tafsiri kwa maelezo. Ukienda neno kwa neno hutaelewa, itabidi tena utoe maelezo mengine, kwa sababu ukienda neno kwa neno unasema imma, na kama utahofu kwa wao khiana yoyote, au kama utahofu katika hao jamaa khiana yoyote, basi itupilie juu ya usawa. Maana yake nini? Juu ya usawa. Fambidh ilaihim, basi itupe kwao ala sawai, juu ya usawa. Itupe juu ya usawa vipi sasa? Kwa lazima paje na maelezo itakao nyosha hiyo tafsiri. Ndio haya tuliyotaja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Kuisoma Qur'ani bila kuijua maana yake kwa usahihi ni shida kubwa sana. Kwa hiyo watu watakiwa wapatilize, na miongoni mwa vitu vyenye kusaidia ni kupata tarjama iliyo sahihi, lakini pia mrudi katika vitabu vya tafsiri vyenye maelezo. Sasa tafsiri Ibn Kathir au Al-Misbah al-Munir mukhtasar tafsiri Ibn Kathir, tafsiri ya Saadi inatoa maelezo, na tafsiri ya neno kwa neno ya Suyuti Jalalain ina neno kwa neno, haifafanui sana, yatoa mara nyingi zile maana za mufradati na mahali pa jumal, lakini zenye maana tafsiri Ibn Kathir atatoa maana, lakini kuna maelezo mengi za kuleta, lakini lazima atataja tafsiri pale, maana na muradi wa aya. Sasa watu watakiwa wapatilize, na sio jambo sahali. Patilizeni tafsiri ya Qur'an. Subhanakallahumma.